Bwana, baada ya kipigo cha goli 5 ambacho mnyama amepokea kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans, mashabiki wamekuwa na maoni tofauti tofauti, lakini jambo kubwa sasa hivi ambalo tena linaendelea kuzua mijadala ni baada ya kocha wa Simba Robertinho, kama wengine ambavyo wanamuita, ama Robert Oliveira Brazil, kufukuzwa mchana wa leo. Sasa baada ya kupokea kipigo cha goli 5, kocha hakuna tena. Mashabiki wa Simba wanazungumza nini? Kila mtu ana mtazamo wake. Mimi niko mtaani nazungumza na mashabiki baada ya kocha sasa kupokea barua ya kwamba hastahili tena kuifundisha Simba baada ya kichapo cha goli 5. Lakini kumbuka kocha huyu ameshinda mechi 26 bila kupoteza. Sasa mashabiki wa Simba na mtazamo tofauti tofauti. Huyu hapa ni miongoni mwa mashabiki wa Simba. Mzangu vipi bwana?
Safi.
Kwema?
Kwema kabisa.
Bwana, kwanza poleni na kipigo.
Asante sana. Asante sana.
Maana goli 5 ni nyingi.
Nyingi kwa kweli na
Watani wanafungana 1 2 3 2 2 1 2 bila.
kabisa.
5 ni nyingi sana. Kwanza kichapo ulikipokeaje mzee wangu?
Kichapo kwa kweli kimeniumiza sana. Yaani tano kwa kweli, tano ni nyingi. Bora ingekuwa mbili, moja ingekuwa afadhali. Lakini kwa tano ni fedhea sana. Fedhea sana.
Mmefedheheka. Poleni sana.
Asante sana.
Lakini taarifa kubwa bwana, mchana huu kocha amefukuzwa.
Ndio.
Robertinho ameondoka Simba, amepewa barua kufukuzwa kwamba hastahili kuifundisha Simba baada ya zile goli 5.
Ndio.
Wewe kama mshabiki wa Simba maoni yako ni yapi?
Mimi kwa upande wangu mimi naona kocha umemwonea kwa sababu huu ni mpira. Ni mpira ambao ni mchezo wa wazi wa makosa, tumefanya makosa tumeadhibiwa, lakini kwa ukiangalia kwa takwimu za kocha ambazo kazionesha ni mechi moja sasa mpaka sasa kashafungwa.
Kwa hiyo
Lakini zote kashinda na draw mbili. Kama sikosei ni draw ni mbili, zote kashinda na hii kafungwa. Labda kwa sababu kafungwa na mtani tu goli 5 ndio maana kafukuzwa.
sasa kama kocha amefanya vizuri, mechi nyingi ameshinda, kufungwa mechi moja anafukuzwa, unafikiri mpira tutapiga hatua kweli?
Hapana, hawezi kupiga hatua. Kwa sababu hizi ni siasa tu na ndio maana nimesema kwa sababu kafungwa na timu ya Yanga, ila angefungwa na timu nyingine tungeendelea naye tu.
Sasa wewe sasa kama mshabiki wa Simba, wewe unahisi tatizo nini pale? Yaani wewe sasa ukikaa unaona da timu yetu bwana, kumbe kocha ni mzuri hivi na vitu vingine kama hivyo. Shida ni nini? Simba kuna tatizo gani? Wewe kwa maoni yako.
Kwa mimi ninavyoona ni ile yani jambo la ni beki. Yani ni swala la kulifanyia kazi tu, kwa sababu Simba tunaweza tukashinda tukaongoza magoli, lakini baada ya dakika 10, 15 wanarudisha goli. Kwa hiyo ndio kinachokuwa kina, yani ninayoliona ndio tatizo kubwa kinachokuwa kinaumiza Simba.
Brother, maoni yako ni yapi? Sogea kwa kubwa tuzungumze. Wewe maoni yako ni yapi? Kocha hatuna tena. Kocha ameondoka.
Da, ni kweli kocha hatuna. Kwangu mimi, kwa maoni yangu mimi ninavyoona, kwa ninavyofikiria na ninavyo sijui ndio hivyo, lakini kwamba kocha kuondoka ni sahihi. Kuondoka sahihi kabisa kwa sababu alikuwa anatudanganya. Yaani mara
Wewe unapingana na huyu kasema kocha mzuri, wewe unasema kocha mbaya.
inategemea yeye mwenyewe, labda sengine ndugu yake, ila ni sahihi kabisa.
Kwa hiyo kocha kuondoka kwa sahihi.
Kwanza muongo anatudanganya, mara tunashinda kwa wasiwasi. Yaani kuondoka sawa. Yaani mimi najisikia fresh kuondoka, na bado kuna pale kuna yule wa fitness sio ya viungo, kuna wale wote, yani hapa kiroho safi, hapa na enjoy, yani na enjoy.
Pia amefukuzwa. Wameondoka wote wawili.
Niangalie inavyokuja mbele, kwa sababu sawa wachezaji kuna makosa yalitokeza, lakini kwa uwezo yani wachezaji wa wenzetu wametuzidi zaidi kuliko hata sisi. Yani walivyoonyesha yani mpira tofauti. Yani sisi tulikuwa tumeishiwa nguvu dakika za mwisho kabisa, yani hata kucheza hatuchezi. Ni kuondoka kwa kocha ni sawa kabisa yani. Kwanza aondoke. Mimi namfuatilia airport pale.
Bwana, mimi niko Dodoma leo na hayo ni maoni ya mashabiki wa Simba baada ya kupokea kipigo cha goli 5, lakini baada pia ya taarifa ya kufukuzwa kwa kocha mkuu na kocha wa viungo. Wazee wangu wenye heshima wako hapa. Nataka niwajue kwanza. Mzee kwanza kwema. Zungumza tu kitu. Kwema kwanza, kwema.
Kwema kwema, hayo mambo
Natamani tu nijue kama ni mshabiki wa Simba au Yanga basi. Hicho tu.
hapana, sio wa Simba wala sio Yanga.
Ila mpira unaupenda.
Mpira naupenda.
Pole sana. Umeumia.
Asante sana.
Goli 5.
Sijaumia.
Zangu kwema.
Mambo vipi?
Shwari.
Shwari.
Unashabikia Simba au Yanga mzee?
Mi Yanga mzee.
Wewe ni Yanga.
Eh.
Nyie ndio mmemkanda mtani goli 5.
Kwani tulikuwa tunafunga 18.
Sasa ikawaje zikachana?
Basi tu yule Manula kazuia zuia zingine. Eh. Tulikuwa tunafunga nyingi hata 20 zinafika.
Unahisi mtani ana shida gani? Kweli watani huwa tunafungana.
Wazito, miguu mizito.
Mliwapiga vitu au
Hamna. We ingekuwa kama hivyo basi Sumbawanga ingekuwa wanaongoza ligi.
walichozidiwa watani ni nini?
Sumba Basi tu yani hana kocha wa viungo hamna.
Hawana fitness vijana.
Fitness hawana. Yaani wamepoza, yani kama unajua umelala alafu unakimbia unaota. Ndio hivyo.
Wamefukuza kocha mkuu baada ya kipigo chenu cha goli 5, lakini pia wamefukuza mchana huu kocha mkuu na yani nyie mmesababisha mtani kafukuza kocha mkuu, lakini pia kafukuza na kocha wa viungo.
Mimi sijui hiyo. Kwa Yanga nimefanya wafukuze. Nani?
Unahisi labda kuna sehemu watafika baada ya kufukuza makocha?
Bado paka tena ikae muda. Paka tena huyu anayekuja akae atulie angalie watu nini na nini. Sema kigumu Tanzania viongozi ndio wanapanga namba. Sio, unanielewa?
Sio makocha. Hii kwa Tanzania nzima unazungumzia sasa.
Sio makocha.
Simba, Yanga, Mtibwa.
Yanga kocha. Wewe kocha Yanga unaona kila mchezaji anacheza pale.
Wewe umesema Tanzania.
Kwa Tanzania mimi nasema baadhi tofauti na Yanga.
Wengine wanapanga viongozi.
Wanapanga viongozi, sio yani.
Mfano mechi ya juzi nani hakustahili kuanza Simba?
Mechi ya juzi Simba
Nani ambaye unaona yule hakutakiwa kuanza?
pale katikati pale.
Kuanzia kwa kipa yani, kwenda mbele. Nani ambaye unaona angekaa benchi?
Kipa mwenyewe angekaa nje kwa sababu bado alikuwa yuko kwenye mapumziko. Angepata baba mechi mbili hivi ndio angeanza kucheza. Lakini alikuwa bado yani dabi ile dabi ujue. Hapo ndio unaanza kumweka yeye. Sasa ile haiwezekani. Ungemwacha tu yule kipa mwingine labda. Naye tungemfunga vile vile.
Alisalimu.
Naye tungemfunga.
Yule mwezi yule si mmecheza naye mechi tatu zote hamjamfunga.
Kwa nini hajamweka? Hii Yanga wewe, kuna kiongozi wa kuna mshabiki wa Simba alikwambia wewe Yanga hii acha masiara.
Mechi ambayo mlifungwa 2-0, Kibu Denis akafunga, alidaka dogo yule, Alisalimu.
Basi wangemdakisha huyo,
Hamjamfunga. Tanga akadaka dogo tena hamjamfunga.
wangemdakisha huyo. Ndio maana unajua basi wanapanga nanilia, sio umeona eh? Sio anayepanga nanilia. Kocha anapanga viongozi. Lakini sisi kwetu mchezaji mpaka sasa hivi umeona sasa hivi Yanga tunavyofanya. Gamondi, tutakuja na style ya Gamondi sasa hivi.
Bwana mimi bado niko mtaani. Baada ya mtani kupokea goli 5, watani wa jadi wamecheza juzi Simba na Yanga, Simba kapigwa 5. Mashabiki wamekuwa na maoni tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi ni baada ya kocha wa Simba kufukuzwa mchana wa leo tarehe 7.